Hatujasoma. Wangapi wameona harusi? Harusi, wangapi wamekwenda harusi? Nyosha mkono kama umeenda harusini. Hujawahi kwenda harusini? Kwa sababu kama hujaenda sasa hapo ndo hujawahi enda harusi? Nataka kuona ule hajaenda harusi. Nini kinatendeka harusini? Nyosha mkono, sitaki wimbo. Nini kinatendeka harusini? Nini kinatendeka harusini? Nini kinatendeka harusini? Sasa unapekua pekua kitabu leo uniambie. Kila mtu ameenda harusini, tumekubaliana, si ndio? Nini kinatendeka harusini? Shuhudia. Nitakusomea ile harusi kwa sababu leo hutaki kuzungumza kabisa. Harusi niliyoshuhudia. Uko pale 62. Si nimekwambia 92, 92. Si 60, ni 90, 92. Wengine ni 90 na ngapi? Vitabu ni tofauti. Wote ni 90. 90 na ngapi? Aya, wengine ni 90. Haya, kwa hivyo harusi niliyoshuhudia ilikuwa tarehe 12 mwezi wa Disemba mwaka 1992 nilipopokea barua ya mwaliko wa harusi kutoka kwa binamu yangu Clara. Tangu utotoni mimi na Clara tulizoeana kama chada na pete. Tulidhaminiana sana na chake kilikuwa changu na changu kilikuwa chake. Nilijua kuwa Clara angeishi maisha yake bila mume. Nilijua kuwa Clara hangeishi maisha yake bila mume, kwani sura yake ya kupendeza ilikuwa kama johari iliyoonekana na wengi na kutamaniwa. Clara alikuwa ameumbwa kwa utaratibu na makini sana na Mwenyezi Mungu. Umbo lake la wastani na mwili wa kadiri, si mnene wala mwembamba, ulikuwa kishawishi kikubwa kwa ghulamu wengi. Alikuwa kama sanamu iliyofinyangwa na kukamilika bila chembe cha dosari. Siku ya harusi iliwadia. Niliamka alfajiri, nikaoga na kujikwatua kisura. Nilijiangalia katika kioo na nikatabasamu. Nilikuwa nadhifu kupindukia. Nilianza kubandua nyayo kuelekea kanisani ambapo sherehe ya harusi ingekuwa. Nikiwa njiani niliwaza na kuwazua juu ya nikaha. Mawazo kuhusu hali ya mke na mume kukaa pamoja wakiwa wamezingirwa na mapenzi yalinijaa akilini. Niliendelea kutembea. Nilitumai kufurahia harusi ya Clara. Mara nilijikuta karibu na kanisa lenyewe. Nje ya kanisa niliwakuta akina mama wakongwe wakisakata ngoma za kienyeji. Sauti zao za mkwaruzo ziliutukuza urembo wa Clara na uzuri wa Sami aliyekuwa bwana harusi. Sauti zao ziliniingia moyoni na furaha ikanijaa. Nilifurahi kana kwamba ndimi niliyekuwa bwana harusi. Harakati hizi za utumbuizaji ziliendelea hadi saa 4 za asubuhi, wakati ambapo kasisi alikichukua chombo cha kupaaza sauti na kuanza kuwazungumzia waliokuwepo. Kasisi alizungumza kwa muda mfupi. Aliugusia umuhimu wa maisha ya ndoa na heshima itukiwayo familia imara. Kasisi alizungumzia kwa muda mfupi. Kasisi alizungumza kwa muda mfupi. Aligusia umuhimu wa maisha ya ndoa na heshima itunukiwayo familia imara. Hatimaye aliwakaribisha waliohudhuria waingie ndani ya kanisa ili wajitayarishe kushuhudia Clara na Sami wakifunga pingu za maisha. Mle kanisani mlikuwa na kundi la waimbaji waliotumia vyombo vya muziki vilivyopendeza kwa sauti nzuri mno. Sauti ya piano ilipenyeza mpaka nyoyoni.
Wasikilizaji walikaa midomo wazi huku wamezamishwa kwenye uhondo wa tumbuizo. Wakati ule maharusi walikuwa wameketi mbele ya watu wakiwa wametabasamu ajabu. Kasisi alisimama na mara muziki ukakoma ghafla. Alianza kuwahusia maharusi kuhusu ugumu wa mume na mke kuishi pamoja bila ugomvi. Watu waliokuwapo wakakaa chonjo na kuyanasa maneno yote ya kasisi. Baada ya wasia huu, kasisi aliwaambia maharusi wasimame ili awaapishe viapo vya ndoa. Kasisi alianza kwa kumsaili Sami, je, unampokea Clara kuwa mkeo? Sami alijizatiti na kwa sauti yake ya kiume akajibu, ndiyo, ninampokea. Viapo hivi viliendelea. Kasisi, je, Sami, utamtunza mkeo na kumtuliza pasipo ugomvi na palipo ugomvi? Sami, nitatimiza kwa subira. Kasisi, utajitahidi kwa hali zozote na kutoruhusu hasira, uzinzi na kutoelewana ziwatenganishe? Sami, kwa mtima wangu wote nitahakikisha. Kasisi, nawe Clara, wampokea Sami kuwa mumeo bila tashwishi yoyote? Clara, kwa moyo na hisia zangu zote. Kasisi, je, utamzalia watoto na kuwalea bila tadambelua nyumbani? Clara, ndiyo. Kasisi, utawakaribisha wageni nyumbani bila kuguna? Clara, itategemea ni wageni wa aina gani. Kasisi, kwa mfano, wakiwa ni wanaume wa Kware, utawakaribisha? Clara, nitawazuia kwa dhati. Viapo vilikamilika na maharusi wakavishana pete za ndoa. Baadaye watu walikaribishwa katika ukumbi uliokuwa karibu na kanisa. Mle ukumbini mlikuwa na mlo chungu mzima. Watu waliketi na walipokuwa wakila, mazungumzo ya wasia yaliendelezwa na wazee kutoka mbari za Clara na Sami. Vinywaji vilitolewa na zawadi za maharusi zikaanza kupokewa. Waliojumuika kusherehekea harusi hii walikuwa wakarimu kwa Sami na Clara kwa kila njia. Waliwapa redio, samani aina tofauti, mavazi na vinginevyo. Mzee mmoja aliwastaajabisha waliokuwepo alipofika pale jukwaani na kumpatia Sami kirungu kilichochongwa kwa ustadi mwingi. Sami alitabasamu na macho yakamsusuika kwa soni, kwani hakujua matumizi ya kirungu kile. Mzee mara alisema, pokea kirungu hicho kwa hisani yangu. Mkeo akikosa adabu njema, umpumbaze na kumduwaza kwacho. Watu walifungua vinywa kwa kumaka. Mzee aliwatuliza alipoeleza kuwa alikuwa akicheza shere tu. Watu walimcheka Sami kwa kibuhuti kilichokuwa kimempiga. Mwishowe sherehe zilifika kikomo na waliokuwa wamehudhuria walianza kuondoka kuelekea makwao. Wakiwa njiani, kila mmoja alizungumzia juu ya kufana kwa harusi ya Sami na Clara. Kwa hivyo nataka ufanye zoezi, anza kufanya zoezi sasa. Hiyo ndio kazi ya leo, anza kufanya zoezi. Kumbuka pia nimekupa insha.